Wavuvi wa samaki wanasema hali ya upatikanaji wa kitoweo cha samaki kwenye kipindi hiki imekuwa ngumu kutokana na hali ya baridi, lakini pia uwepo wa mbalamwezi kali na kusababisha samaki hususan dagaa kukimbilia maeneo yenye kina kirefu kujificha na hivyo mwanga wa taa zao hauwafikii. Kuadimika huko kwa samaki kumesababisha kupanda bei kwa dagaa mchele ambao sasa wanauzwa kwa shilingi 80,000 kutoka 35,000 kwa kikapu kidogo. Temaluge Kasuga amefuatilia hilo.
Baadhi ya wavuvi wameendelea na shughuli mbalimbali za kuhakikisha tu wanaandaa maandalizi ya wao kuingia baharini kwa ajili ya kuvua samaki. Lakini tumezungumza na baadhi yao kuwasikia hali ya baharini ikoje, upatikanaji wa samaki kwa sasa.
Hali ya samaki kwa kweli kwa sasa ni ngumu sana, kwa sababu hali yenyewe sasa hivi imegeuka geuka, yani mara kesho upate vidagaa viwili vitatu, mara viwili vinne. Sasa tunashangaa sijui hali imekaaje.
Kwa wiki hili imekuwa ngumu. Kwa ngumu kutokana na hali ya bahari jinsi ilivyo. Unaona? Unajua samaki, kila samaki na majira yake.
Lakini pia tungependa kuzungumza na wapaaji samaki hawa, wamekuwa wakifanya shughuli hizi mara kwa mara na wakati wote katika soko hili la Feri hapa jijini Dar es Salaam. Tupate kuwasikia hali ya samaki ikoje kwa sasa.
Hali ya samaki kwa sasa kwa kweli ni ngumu sana. Samaki hawapatikani kutokana na upepo mkali, alafu vile vile kipindi cha mbalamwezi.
Kama opalawe jana, opalawe wembe jana tumenunua hadi 20, leo pale 45. Kwa hiyo hata tukinunua tupati faida. Dagaa mchele leo 70, 80. Na hamna hata kuonekana, waonekana toka asubuhi hapa tumekaa tujaona hata dagaa mchele.
Toka saa 1 tupo hapa, lakini tujapata mzigo bado. Kwa sababu ya bei tunashindwa kununua.
Taarifa ya kukosekana kwa kitoweo cha samaki katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tumefika katika soko la kimataifa la Feri la samaki na hapa tunakutana na Ahmed. Yeye ni afisa uvuvi, kujua tu hali hii inatokana na nini hasa.
Hali ya kukosekana samaki inatokana na hali ya hewa sasa hivi ilivyo. Ni kwamba sasa hivi ni mbalamwezi. Kipindi cha mbalamwezi mara nyingi kwa uvuvi wa samaki ambao ni adimu, ambao ni hawa dagaa mchele, ambao ndio Watanzania wengi wanaweza kununua, kuna upungufu sasa hivi. Kwani kwa leo tumerekodi ndio imefika mpaka 70,000 ya dagaa mchele.
Na kwa kawaida bei zinakuwaje?
Bei ina vary, huwa bei tunapata kwa 20, 25, 30,000 ndio mara nyingi inakuwa inacheza hapo.
Ukiangalia hali ya bahari unasema ni shwari, lakini wavuvi wa samaki wao wanasema hali hii si shwari kwa sababu tu ya upatikanaji wa kitoweo cha samaki kuwa mgumu kwa kipindi hiki. Pilika pilika za kuandaa nyavu, lakini wauzaji wa samaki, wapaaji wako katika soko hili la Feri kwa wingi, kila mmoja akiangalia tu anajipatia kipato kwa namna gani, licha kwamba samaki wamepungua. Na wenyewe wavuvi wanasema wana mfumo wa aina tatu katika kuvua samaki. Kuna wale ambao wanaondoka usiku wa manane, yani saa 8 usiku, hawa huvua samaki wakubwa. Lakini kuna wale ambao wanaondoka saa 12 ya jioni wanarudi saa 12 ya asubuhi. Hawa mara nyingi hujipatia samaki wa kati, si wakubwa wala si wadogo sana. Lakini kuna wale ambao wanaondoka alfajiri ya saa 12 na kurudi mida ya mchana. Hawa wengi wanakuja na samaki ambao tunapenda kuwaita dagaa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.